Na huduma za matibabu zimesitishwa katika hospitali za umma za Alupe na Kocholya zilizoko katika maeneo bunge ya Teso Kusini na Teso Kaskazini mtawalia, kufuatia mgomo wa wafanyikazi wa kibarua ikipelekea wagonjwa wakitaabika pakubwa. Wafanyikazi zaidi ya 50 wa kibarua kama vile wapishi, maafisa wa kliniki na wale wa usafi wamesitisha huduma zao kwani wanadai mishahara ya takriban miezi 10. Wagonjwa waliokuwa wamelazwa na wale waliofika kutafuta huduma za matibabu katika hospitali hizo walilazimika kurejea nyumbani.
Wa 10 mwaka 10 kuanzia mwezi wa 11 mwaka uliopita hadi saa hii. Swali yangu kwa mwajiri, vile umetuajiri kazi jamani, kwani unadhani sisi tunatumia nini? Tunaishi aje? Watoto wetu wanaenda aje shule?
Sasa kwa hiyo muda tumekaa ni kama serikali ya kaunti na regarega na ni kama haitufahamu kwamba tuko kwa ground, tuko na familia zetu. Umeshika mimba, umezaa mtoto, hujapata mshahara kweli? Hiyo sio mzuri kwa kweli. So tulikuwa tunaomba serikali ya kaunti itujali, kwa sababu bila sisi kazi hapa kwa hospitali haiwezi fanyika.
County does not communicate with us. They don't even communicate. They don't even care that you have kids. Our communicate, instructions are just being brought from up, but nobody comes on the ground kuangalia ni nini hasa inaendelea hapa. Wametunyamazia tu na tunakaa tu hivyo. In fact, they are threatening that wanataka ati kama hao watu, if they don't want to work, let them go.